Mheshimiwa Spika, kwa kuwa nchi yetu kama katika hotuba ambayo Mheshimiwa Makamu wa Pili amezungumza kama tunategemea sana masuala ya huduma, na tunapokwenda katika masuala ya huduma tutarajie kutokana na wingi wa watu unaoongezeka kuhakikisha usalama wa raia pamoja na mali zao zinaongezeka. Na hisi serikali zetu zote mbili, kwa kuwa jeshi la polisi lipo chini ya muungano, kuna umuhimu mkubwa sana kuanza kureview aina ya vituo, lakini pia na huduma inazopatikana katika polisi pale mtu ambapo atafika kwenda kupata huduma. Tuna wageni, tuna raia, lakini pia tuna watoto. Ukienda katika vituo vyetu vya polisi sasa hivi unakuta vijana wale juvenile, watu wazima, wanawake, wakati mwingine kwa separate, wanakamatwa kwenye cell wote wanatoka katika karandinga au katika sehemu moja. Kwa lazima utaratibu ufahamike, lakini pia ile Universal Declaration of Human Rights tunaisimamia moja kwa moja kwa ujumla. Swala la pili ni swala la ndugu zetu wa uhamiaji. Nichukue nafasi hii kwanza kwa dhati kabisa kuwapongeza uhamiaji kwa kazi nzuri ambayo wamekuwa wanafanya katika vituo vyetu. Wageni wanakuwa ni wengi wanaoingia, lakini wamekuwa wanawatoa kwa wakati mzuri na mwafaka. Labda dosari kidogo ipo kwa bandarini, kwa kuwa wanashindwa kutofautisha baina ya raia mgeni na mtalii. Wao wanapomwona mtu ambaye rangi ya Kiafrika wanamhisi wao ni Mwafrika tu, ni raia. Kwa hiyo wazingatie hilo kujua na kuweza kutofautisha. Lakini moja zaidi pia kuishauri serikali kwamba upande wa uhamiaji ni muhimu pia tukaangalia maslahi yao kwa upande wa airport, uwanja wa ndege, muda na masaa kazi wanayofanya, basi maslahi yao pia tuyazingatie. Mheshimiwa Spika, katika hotuba ya bajeti wakati Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais anasoma alisema Zanzibar tunapokea watalii 634,498. Ukichukua kwamba kila mgeni atakuwa nala Zanzibar kwa siku 4 mpaka 5, manake kwa mwaka mzima kwa siku moja tutakuwa tuna wageni 7,000. Kwa idadi ya vyumba vya wageni ambao vya kulala pamoja na nyumba za wageni ambazo hazijaratibiwa au hazijasajiliwa rasmi, inawezekana idadi hii ambayo tunaozungumza au zaidi. Na nini nasema kwa sababu muhimu hilo? Sisi katika mkakati wetu wa kutokomeza umaskini hapa Zanzibar tumetambua utalii, biashara na huduma. Kwa ni muhimu mtakwimu mkuu hasa katika kumsaidia waziri wa fedha katika mipango yake kuhakikisha kwamba tunajua idadi ya wageni wanaokuja, itatusaidia sisi kuweka vizuri. Na ili kupata urahisi huu hasa katika viwanja vya ndege, kila ndege inapotua inakuwa na idadi ya wageni, yani passengers manifest, bila kuingilia na kuvunja sheria za data collection au kuingilia the invasion to privacy. Tujue tu raia wametoka wapi na nchi gani, kila ndege ikabidhi katika sheria. Mimi juzi tu Mheshimiwa Spika nilitoka Arusha, kuna ndege moja ina abiria karibia zaidi ya 40. Tulitoka pale airport bila kuulizwa na mtu yote. Manake wale wageni wote walioshuka kwenye ndege hatujui wamekwenda wapi. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kujua takwimu zetu ziko sawa, ili tunaposema kwamba Zanzibar tuna wageni hawa, lakini pia mahitaji yetu ni haya, yatatusaidia sisi katika kujipanga na kuweza kuishauri serikali. Cha tatu ni swala la umeme. Mheshimiwa Spika, najua kwamba mahitaji ya umeme kwa upande wa Zanzibar umeanza kuongezeka pamoja na ile submarine cable ya zamani na ile mpya ambayo ina megawatts 100. Tumeona katika miezi hii ya joto Disemba kuendelea mpaka February na March, kuanzia mida ya saa 12 mpaka saa 4, hizi zinakuwa ni peak hours, kwa sababu wananchi pamoja na wageni wanaasha mawater heater, AC na pia kupika vyakula mbalimbali. Kwa sasa tuko katika miezi ambayo tunakuwa na miezi ambayo hali ya hewa itakuwa ni nzuri, hoteli nyingine nyingi zimefungwa, lakini tutarajie kuanzia mwezi wa 10 kuelekea 11 na 12 mpaka Januari. Naomba kuishauri serikali kuweza kujipanga, kwa sababu kwa jinsi ambavyo mahitaji yanapokwenda ya umeme na kwa jinsi ambavyo mahitaji ya biashara na uwekezaji mbalimbali unaoendelea, tayari tutakuwa tumefika kikomo.
Manake natoa tahadhari ikiweza isije tukaanza kuingia katika power rationing, kuanza kuwapa mikoa umeme kwa wakati huu. Lakini pia na changamoto ambazo tulikuwa tunazo katika hizi substation zetu pamoja na mawaya na transformers katika maeneo. Kwa huu ni muda muafaka kupeleka nguvu zote kuhakikisha kwamba inapofika mwezi wa 11, 12, basi changamoto hizi tutakuwa tumezipunguza. Sambamba pia kuishauri serikali, hasa wizara kupitia uwekezaji. Tunapojenga mahoteli sasa hivi ni kuweka kanuni maalum. Lazima hoteli inapokuja kujengwa Zanzibar, basi angalau waweze kutumia katika mitambo ya kuwezesha umeme mbadala, yani alternative energy solutions. Kama watatumia solar, watatumia wind, lakini angalau na sisi pia tutaweza kujibrand kwamba kisiwa chetu tuko eco friendly. Kwa Wizara ya Utalii na Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale pamoja na Wizara ya Uwekezaji wanatakiwa washirikiane katika miradi mipya. Natoa mfano, mradi kama wa Riu wa Jambo ulioko Nungwi una wageni, unaweza kuchukua wageni mpaka 1000, lakini umeme wake mwingi unaotegemea ni umeme pia wa kwetu. Mahoteli mengine yote kubwa ambayo yanajengwa, tulazimisha kwamba water heater, maji ya moto, taa za kwenye bustani, taa za maeneo yote sasa hivi ni bei nafuu, na vifaa hivi tunampongeza Waziri wa Fedha, tayari tangu mwaka jana ameshaviondolea kodi. Kwa hiyo sisi ni kuhakikisha kwamba tunapiga debe na taarifa hizi zinakuwa zimekaa pazuri. Kuhusu ishu ya diaspora, Mheshimiwa, nahisi katika kitengo hichi pamekuwa kuna kimya mwingi sana. Ni vizuri serikali ikachukua juhudi na bidii ziada kutoa na kutambua haki zao ni zipi, ili wote kwa ujumla wapate kujiregister na kujulikana. Inaelekea mambo yalianza vizuri, lakini katikati yamedorora. Kwa hiyo ni muhimu katika ile mikutano ambayo alikuwa akifanya serikali ya kimataifa kuwaita, kuwaalika, lakini pia kuwatambua wale ambao ni maarufu, mastaa, ambao sisi kama Zanzibar tuwe tunawathamini na kwenda nao. Jengine ni issue ya public beach. Mheshimiwa Spika, Zanzibar tumekuwa sana sasa hivi. Ndugu zetu wanapotoka hapa kwenda matembezi siku ya Jumamosi na Jumapili, wengine wanataka kwenda na biriani yao, chakula chao cha mchana, kupumzika, lakini hawawezi kwenda katika maeneo yote kwa sababu tayari maeneo mengi yamekuwa na uwekezaji. Jambo hili limezungumziwa huko nyuma. Maeneo hata ambayo wanaokwenda wakati mwingine yanakuwa ni ya watu ya makampuni. Ushauri wangu, eneo la Kama ni bichi nzuri, halipo mbali na mjini, kuna kambi pale ambayo ni ya jeshi. Tuangalie utaratibu upi tunaweza tukatumia ili Wazanzibari kwa ujumla wakafaidika na bahari nzuri kama ile pale, tukajenga forodhani mpya, watu wa kaskazini wakaweza kufika, watu wa wilaya kati na wilaya ya magharibi A na B pia watakwenda pale na mjini. Na hili siku hizi, Mheshimiwa Spika, tusione kwamba mambo ya kwenda kustarehe katika beach ni ya wageni tu basi. Sasa hivi Wazanzibari na Watanzania kwa ujumla wanasafiri kwenda nje ya nchi, wanatamani kwenda mapumziko, na wengine wanatamani kwenda hapa katika mahoteli mbalimbali kupumzika na kujionea wenyewe. Kwa wale ambao wenye kipato cha kati, basi tuwawekee mazingira mazuri ili isitokezee migongano. Inapotokezea migongano kama hii inaleta sura na taswira mbaya kwa serikali pamoja na wananchi. Jengine ni kuhusu jengo la ofisi ya makamu wa rais. Mheshimiwa Spika, kama unavyofahamu kwamba Mji Mkongwe ni mji ambao unatambulika duniani kote. Mimi wajibu wangu kama mimi Baraza la Wawakilishi, kwa mujibu wa sheria ambazo nilokula kiapo, ni kuweza kuishauri serikali kwa kadri ninavyoamini. Mheshimiwa Spika, mimi naamini ofisi la jengo ambayo ilikuwa ya Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale, ambayo ndani yake kuna ukumbi, kuna parking za kutosha, lakini ukumbi ule pia unasimamiwa na ofisi ya makamu wa pili wa rais. Nahisi kuishauri serikali itapendeza zaidi ikiwa makamu wa pili wa rais wakabadilisha jengo lake akahamia huku na serikali ikaamua nini cha kufanya pale, kwa sababu kwanza litakuwa nje ya Mji Mkongwe, lakini pia mambo yake yote kwa mule ndani yatajitosheleza. Huu ni ushauri, Mheshimiwa Spika. Naamini na serikali na uwezo wa jinsi kuboresha mambo kadri pale wanapoweza. Mheshimiwa Spika, mchango wangu ulikuwa ni huo leo wa kianzio. Hii ni mara ya kwanza kwangu kuchangia tangu kuweza kuungana na wenzangu huku kurudi nyuma backbencher. Naamini mchango huu utaweza kuishauri serikali, na niendelee kusema kwamba kama nilivyotoa katika hotuba yangu ya kujiuzulu kwamba mimi nitaendelea kuwa mtiifu kwa serikali na chama changu, lakini pia kukaa karibu na mabackbencher yangu kuunga mkono pale ambapo tukiona mambo ni mazito, basi tutakuwa tuko pamoja. Mheshimiwa.
Asante sana.
Mheshimiwa Spika, baada hapo niendelee kukushukuru wewe, niendelee kushukuru wananchi wangu wa jimbo la Tunguu. Kuna mambo madogo madogo ambayo Mheshimiwa Dr. Khalid anafanyia kazi ya daraja pamoja na barabara za ndani, niwashukuru sana. Mheshimiwa Spika, baada hayo naomba kuunga mkono hoja 100% juu ya 100.
Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante waheshimiwa.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.